Kila binadamu anapaswa kukubali uchunguzi wa roho wangu. Anapaswa kuchunguza kwa makini kila neno na kitendo chao, na zaidi ya hayo, anapaswa kuangalia matendo yangu ya ajabu. Mnahisiaje wakati wa kuwasili kwa ufalme duniani? Wakati wanangu na watu wangu wanarudi katika kiti changu cha enzi, naanza rasmi hukumu mbele ya kiti kikuu cheupe cha enzi, ambayo ni kusema, nianzapo binafsi kazi yangu duniani, na wakati enzi ya hukumu inakaribia tamati yake, naanza kuelekeza maneno yangu kwa ulimwengu mzima na kutoa sauti ya roho wangu kwa dunia nzima. Kupitia maneno yangu, nitasafisha wanadamu na mambo yote miongoni mwa yote yaliyo mbinguni na duniani, ili nchi si chafu na fisadi tena, lakini ni ufalme takatifu. Nitatengeneza upya mambo yote ili yatolewe kwa matumizi yangu, na yasiwe na pumzi ya dunia tena, na yasichafuliwe na ladha ya ardhi tena. Duniani, mwanadamu ametafuta malengo na asili ya maneno yangu na amechunguza matendo yangu, lakini bado hakuna aliyewahi kujua kwa kweli asili ya maneno yangu, na hakuna aliyewahi kuona kwa kweli matendo yangu ya ajabu. Ni leo tu nikujapo binafsi miongoni mwa wanadamu na kuongea maneno yangu, ndipo mwanadamu anapata maarifa kidogo kunihusu, kutoa nafasi yangu ndani ya mawazo yao, badala yake kutengeneza mahali pa Mungu wa vitendo ndani ya fahamu zake. Mwanadamu anadhana na amejawa na udadisi. Ni nani ambaye hangetaka kumwona Mungu? Ni nani ambaye hangetamani kukutana na Mungu? Lakini bado kitu pekee kilicho na nafasi ya uhakika ndani ya moyo wa mwanadamu ni Mungu ambaye mwanadamu anahisi kuwa dhahania na asiye dhahiri. Nani angetambua haya kama singewaeleza wazi? Nani angeamini kwa kweli mimi nipo? Kwa hakika bila shaka yoyote. Kuna tofauti kubwa kati ya mimi aliye ndani ya mwanadamu na mimi wa ukweli, na hakuna anayeweza kuwalinganisha. Nisingekuwa mwili, mwanadamu hangewahi nijua, na hata angekuja kunijua. Je, maarifa kama hayo bado hayangekuwa dhana? Kila siku natembea miongoni mwa watu wengi, na kila siku nafanya kazi ndani ya kila mtu. Wakati mwanadamu kweli ananiona, ataweza kunijua kwa maneno yangu na kuelewa njia ninazotumia kuzungumza na pia nia zangu. Ufalme ufikapo rasmi duniani ni nini kati ya mambo yote sio kimya? Nani kati ya watu wote hana hofu? Natembea kila mahali katika ulimwengu wote, na kila kitu kinapangwa na mimi binafsi. Wakati huu, nani asiyejua vitendo vyangu ni vya ajabu? Mikono yangu inashikilia mambo yote, lakini bado niko juu ya mambo yote. Leo sikupata mwili kwangu na kuwepo kwangu binafsi miongoni mwa wanadamu maana ya kweli ya unyenyekevu na kujificha kwangu. Kwa nje, watu wengi wananipongeza kama mzuri, wananisifu kama mzuri, lakini ni nani anayenijua kweli? Leo, mbona nauliza kuwa mnijue? Lengo langu sio kuaibisha joka kubwa jekundu. Sitaki kumlazimisha mwanadamu kunisifu, Lakini kumfanya nijue kupitia hapo atakuja kunipenda na hivyo kunisifu. Sifa kama hiyo inastahili jina lake na si mazungumzo yasiyokuwepo. Ni sifa tu kama hii inaweza kufikia kiti changu cha enzi na kupaa angani. Kwa sababu mwanadamu amejaribiwa na kupotoshwa na shetani, kwa sababu amechukuliwa na kufikiria kwa dhana, nimekuwa mwili ili kuwashinda binafsi wanadamu wote, kufichua dhana zote za mwanadamu na kupasua mawazo ya mwanadamu. Matokeo yake ni kuwa mwanadamu hajionyeshi mbele yangu tena na hanitumikii tena akitumia dhana zake mwenyewe, na hivyo mimi katika dhana za mwanadamu ameondoka kabisa. Ufalme ufikapo, naanza kwanza hatua hii ya kazi, na nafanya hivyo miongoni mwa watu wangu. Sababu nyinyi ni watu wangu waliozaliwa kwa nchi ya joka kubwa jekundu, kwa hakika hakuna tu hata kidogo ama kipimo cha sumu ya joka kubwa jekundu ndani yenu. Hivyo, hatua hii ya kazi yangu hasa inawaangazia, na hiki ni kipengele kimoja cha umuhimu wa kupata mwili kwangu Uchina. Watu wengi hawawezi kuelewa hata chembe cha maneno ninayoyasema, na wanapoweza, uelewa wao ni wenye ukungu na ovyo. Hii ni mojawapo ya sehemu muhimu ya mbinu ninayozungumzia. Iwapo watu wangu wangeweza kusoma maneno yangu na kuelewa maana yao, basi nani miongoni mwa wanadamu angeweza okolewa na kutupwa kuzimu? Mwanadamu anijuapo na kunitii ndiyo wakati nitakapopumzika, na itakuwa wakati hasa ambapo mwanadamu ataweza kuelewa maana ya maneno yangu. Leo kimo chenu ni kidogo sana, karibu kiwe kiwango cha kusikitisha na hakistahili hata kuinuliwa. Sembuse ujuzi wenu kunihusu.